Kamati hizo ambazo tumeziunda ni kamati ya ligi na mashindano, alafu kamati ya pili ni kamati ya fedha, mipango na uchumi. Kamati ya tatu ni kamati ya ufundi na maendeleo ya mpira. Kamati ya nne ni baraza la wazee. Kamati ya tano ni kamati ya maadili na mwisho kabisa na kamati ya sita ambayo ni kamati ya uchaguzi. Kwenye kamati hizo, tukianza na kamati ya ligi na mashindano, mwenyekiti wake atakuwa ni Faisal Asas na makamu wa mwenyekiti atakuwa ni Shabani Rushino. Katibu atakuwa ni Tumaini Mkaka na wajumbe kutakuwa na Wile Chikweo, kutakuwa na Isaya Mkosa, kutakuwa na Huruma Salehe, Haruna Salehe sole, kutakuwa na Renatus Kalinga, kutakuwa na Laison Mwalembe, kutakuwa na Muhammad Hassani au Msomali, na tisa kutakuwa na Stefano Mfilinge, na mwisho kabisa wa 10 kutakuwa na Majidi Matola. Kwa hiyo hii kamati ndio itakayoshughulika na mambo ya ligi na mashindano pamoja na kusaidiana katika kufanya usajili wa wachezaji. Kamati ya pili tuko kamati ya fedha, mipango na uchumi. Kwa mujibu wa katiba, kamati hii huwa inaongozwa na makamu mwenyekiti wa klabu ya Lipuli ambaye mwenyekiti wake atakuwa ni Ayubu Kiweru, makamu mwenyekiti atakuwa Juli Sawani, Ahmed Huweli atakuwa mjumbe na katibu atakuwa Jeremia Msofe na Julius Leo atakuwa katibu msaidizi. Baada ya hapo kutakuwa na wajumbe Victor Chakudika, Galus Msekwa, Xavier Ng'oo, Devota Chaula, Kahemela Jela, Gervas Shedrack Masanyika, Enoch Sitaki pamoja na Lucas Kambanyuma. Hiyo ndio kamati ya mipango, fedha na uchumi. Kamati ya tatu itakuwa ni kamati ya ufundi na maendeleo. Kamati ya ufundi na maendeleo itaongozwa na Longino Malambo kama mwenyekiti. Makamu mwenyekiti atakuwa ni Nuhu Muyinga. Katibu atakuwa ni Pasco Bela. Wajumbe atakuwa Sylvester Kanyika ambaye ni naye hapa, Tadeo Mkangwa mjumbe, Daudi Di Masasi mjumbe, Nixon Kyando mjumbe, Juli Mgonja mjumbe na Mikael Mlowe mjumbe. Kamati ya nne itakuwa kamati ya baraza la wazee ambayo itaongozwa na mwenyekiti Amani Mwamuhindi ambaye ni meya wetu mstaafu na diwani wa Mlandege. Atasaidiwa na Edwin Sambala akiwa makamu mwenyekiti, Musa wa Nguvu atakuwa katibu, Adam Filinge atakuwa mjumbe, Abedi Kiponza atakuwa mjumbe, David Mwamalekela mjumbe, Hatibu Baweni mjumbe na Pius Kibiki mjumbe. Kamati ya maadili itaongozwa na Frank Ngaga mwenyekiti, Jackson Chaula makamu mwenyekiti, Abu Changawa mjumbe, Ali Mduba mjumbe na Juma Lalika mjumbe. Kutakuwa na kamati ya mwisho kabisa, sio kwamba kwa udhaifu, lakini ni kamati ya mwisho kwa kuandikwa. Itakuwa kamati ya uchaguzi ambayo itaongozwa na Jackson Chaula kama mwenyekiti. Nadhani hata wiki iliyopita amefanya kazi vizuri, ameendesha uchaguzi vizuri na uchaguzi umemalizika salama.